Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Mimi naitwa Bei Mama. Asanteni sana kwa kunichagua, nawapenda sana. Asanteni pia kwa kuendelea kunipa support sana, maana bila nyinyi mimi ningekuwa sipati nguvu ya kufanya hiki ninachokifanya. Hodi wadada, leo nakuja kuwafurahisha kweli kweli. Yani tufanye hivi, tuseme tu joto. Unajua wanaume mmekuwa ni viumbe ving'ang'anizi. Tena ni ving'ang'anizi haswa. Yaani nyinyi ni kama kunguni wakigandia kwenye shidiria, au kama kunguni wakikaa kwenye chupi, kwenye zile pindo za chupi wanavyong'ang'ana, utaua utaua, lakini bado tu wameng'ang'ana mle. Utawaingiza hadi kwenye maji ya moto, lakini ukienda kuianika ukianua bado wamo. Na wakumbuka kunguni kwa sababu nimekulia kijijini, na kunguni tulikuwa tunawaona yani sana. Sasa na wanaume mko hivyo, yani utakuta usumbufu umekuwa mwingi. Mimi sijui nijiite kwenye kundi lipi la mjeuri, sijui nijiite kwenye kundi la msichana anayejiona. Tukanene tu, najua mta comment hapo mbaya, unalinga. Lazima nijikubali mimi ni mwanamke. Nikifanya mchezo nitatembea na watu mpaka kiasi kwamba naenda kwa mwanaume nakosa raza. Yaani utamu wote ushaisha. Unaenda kwa mwanaume anakuta tu chumvi chumvi pale, hakuelewi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile msichana lazima uwe na kitu kulinga. Uwe na kitu kujiamini kwanza. Sasa wanaume bwana wakianza kukusumbua, ala, mimi nakupenda. Kwanza nijiongelee mimi. Watu wanaume wanavyonitongozaga. Utasikia kasimu kanaita. Tata. Ehe, alo? Ehe, naongea na nani? Bwana wewe ndio umepiga? Ah, sasa dada, mimi nilikuwa na jambo. Jambo gani? Tena mimi tena nakaaga vizuri nasikiliza. Ehe, jambo gani? Sasa dada, unajua mimi nimekuona kwenye YouTube, maelezo yako yamenivutia sana. Mimi nakupenda, nataka uje unifanyie. Swali ninaloulizaga, hata wewe ukinipigia nitakuuliza kwamba kuna sehemu pale kwenye YouTube nilitangaza kwamba mtu akitaka kufanyiwa nitafute. Au kipindi niko pale nilikwambia mimi natafuta mme. Hamna. Au hujasikiliza vizuri. Hebu sikiliza hiyo clip vizuri, alafu uje uniambie, ah dada, basi sikiliza. Unajua mimi nakupenda sana. Sijui nini. Kaka mimi sikupendi. Mimi waga sina kuona kwamba eti sijui kesho, mimi sijui sikupendi. Ah dada usifanye hivyo. Unajua unanikatili nafsi. Mimi mwenzangu tena hapo kasimu nakata. Sasa utajua mtu huyu kamaliza. Unashangaa tena baadaye. Hey dada, mimi ndio yule niliyokupigia na kutaka. Yaani ni king'ang'anizi, utamtukana. Anakuambia mimi sikutaki. Nakwambia nimesema sikutaki. Mimi nakwambia mpaka nakasirikaga, nikwambia natafuta maji ya kunywa kwenye friji nafungua na kunywa kwa hasira. Kwamba kwa nini ananisumbua? Mimi nilikwambia hiyo namba uichukue tuongee kuhusu mambo ya biashara. Kama unataka kujifunza mambo au unataka mafuta, maanake ile namba niliigawa kwa makusudi kwamba mtu akitaka CD, akitaka mafuta, lakini kuna watu wanatafuta kwa sababu ya kwenda kufanya kazi ya kuwafunda watoto wao. Kwa hiyo sasa mtu amechukua anakuwa king'ang'anizi. Sasa mimi napataga hasira. Sasa nyinyi kina kaka mnajibiwa vizuri hamuelewi. Sasa mtu unafikia tu unamwambia bwana mimi usinisumbue tena, mimi sikutaki, hakuelewi. Waga nafanyaga mchezo mmoja tu, namuuliza utaniweza? Yaani mimi sasa nishazoea sasa kumuulizaga mtu, utaniweza? Ah dada unaniuliza nitakuweza kivipi? Naambia nijibu swali, usi unanipenda? Utaniweza? Au tu unaniona kwa wasiwasi? Oh, sijui nini. Mimi namwambia unajua kummiliki binti ambaye anajulikana ni shughuli ndefu sana. Kwa sababu binti ambaye anajulikana anakutana na watu wengi wenye kipato kikubwa na wenye kipato kidogo. Lakini mara zote mabinti ambao tunajulikana tunaangaliaga watu wenye vipato vikubwa. Kipato chako kinaruhusu kunimiliki? Yaani hiyo ndio njia ya kumkataa mtu kiustaarabu yani. Oh dada, mimi hapa ni fundi seremala sijui. Sijui naambia ah kaka usipoteze muda. Mimi fundi seremala utanipa nini? Oh dada, mimi naweza kukuhudumia. Aya, tuma 50,000 sasa hivi. Hagi, utasikia tu kasimu ta kimya. Yaani hakutafuti tena. Yaani naona kasa, kumbe hii ni staili nzuri. Kwa sababu nikipiga mama natakiwa 60, naambia haina shida, nitumie laki. Unashtuka nini? Unataka vitu ambavyo huna uwezo navyo? Tuma laki, akikata kwa heri. Kwa hiyo wakaka, Nyinyi hamjui mbinu za kuacha hawa wakaka ving'ang'anizi. Mkaka king'ang'anizi sasa hivi akikung'ang'ania, muombe pesa. Akikutumia kesho tena muombe. Amekutumia leo laki, kesho tena mwambie, unajua ile laki iliisha, nitumie nyingine hata 50,000. Akikutumia kesho kutwa tena omba. Yaani wewe kuwa ni omba hela, omba hela, omba hela, harudi. Hasubutu kukuganda kabisa. Ataona sasa, hii ni biashara. Mimi sitamweza huyu mtu. Kama tu kwa, yani kila siku yeye ni kuomba hela, kila siku yeye ni kuomba hela, mimi sitamuweza. Kwa hiyo hiyo pia itakusaidia kuacha na hawa watu ving'ang'anizi. Alafu na nyinyi kina kaka, muwe wastaarabu basi, eh? Ushapiga mtu amekwambia labda nina mtu, lakini unang'ang'ana tu. Alafu niwaambie wadada, hawa kaka ving'ang'anizi sio kwamba wana mapenzi ya kweli, hamna. Yaani hawa hawanaga mapenzi ya kweli hata robo. Yaani hao wapo tu kwa ajili ya kujifurahisha. Yaani sasa vocha yao wameweka vocha, sasa nangoja kile kifurushi muda utaisha. Wafanyeje? Na utasikia, sasa jibu langu vipi? Usimsumbue mtu kama umpendi. Sikupendi, kama una pesa nipe, kama huna tembea. Ndio maisha yanataka. Kwa hiyo msichana ya kupasa sana uwe jeuri. Hiyo pia inakusaidia kutengeneza status nzuri. Usikubali vitu kiurahisi. Yaani hata kama unaona hiki kitu kitakuwa kina, usikubali kiurahisi kabisa kwamba ameniambia eti hivi, usikubali kiurahisi. Kila kitu kipe uzito kwanza kabla hujakikubali. Alafu sio kila mwanaume anayekupigia wewe ni yaani ndio hivyo. Wewe sio chizi. Unajitambua, una akili zako, unajua nini unafanya. Kwa hiyo angalia na mtu unayeongea naye. Ukiwa mtu mzuri wa kuchagua, utachagua vilivyo bora kabisa. Yaani kama unajipa muda wa kusema nichague, ni bora nikutane na mwanaume ambaye tayari namjua, hatujakutana, yani unamjua hata mkiwa mnafanya mapenzi ni unaposema huyu nimpenda mwenyewe. Lakini mwanaume akupigia tu simu, njoo Arusha, unajua mimi nakupenda. We, nani alisema hizo habari za kusema kusafiri kwenda sehemu kumfuata mtu ndo anakupenda? Kitu kingine sasa ambacho kinanikelaga mimi, tena kinanikela, mtu anatuma message mambo, ukikaa kimya utasikia hivi hujaona message yangu, kwa hiyo nijibu nini? Niambieni, nichagulieni jibu kwamba mimi nikujibuje, labda unavyoniambia mambo mimi nikujibuje, kwamba si ishajulikana kwamba mtu ukisema mambo mimi nitaisikia poa, jibu nalo. Eti unataka mimi nianze kujishobokesha poa ili iweje? WhatsApp sasa mtu atatuma message zake, atatuma message, mimi nikisoma naona zingine sina jibu la kukujibu. Unajishaua, unalenga, ulinitafuta wa nini? Na ulikuwa unajua kabisa mimi najishaua, ulishajua mimi nalinga, sasa ulinitafuta wa nini? Kitu kingine kinachonikera kwa wakaka ving'ang'anizi hao ni kwamba ukimweka hata mtu wako utasikia umemweka nani? Mimi hii picha inanikela. Mimi afu nawachukia kaka hivyo. Inakukera, unamjua niliyomweka? Labda ni kakaangu, labda ni mme wangu. Sasa wewe inakukera nini? Kwa hiyo unakuta sasa kwenye kung'ang'aniana ng'ang'aniana huku, bora mtu muache hivyo. Wanawake, ombeni pesa. Mimi nawatuma kabisa. Yaani usiruhusu mtu akugande karuba kama hana mafanikio ya na wewe. Kama huna nia, unaona mwanaume hana mwelekeo hata wa kukuoa, kufanyaje pesa mama? Hey, akuache ukiwa kabisa umezitumia. Yaani akikuacha sema nimezitafuna zile. Yaani unajikuna kichwa kwa ushindi. Alafu king'ang'anizi muombe hela. Hata akikupa kesho tena muombe shoga. Akikupa kesho kutwa omba. Akikupa kesho kutwa tena omba. Anafuta namba yako mwenyewe. Sio kwamba utamwambia futa namba. Ni yeye mwenyewe utasikia midemu mwingine bwana. Bwana mimi sikutaki tena. Wewe nilikuomba unitake. Kwa hiyo pesa, ombeni hela. Msisahau, nakumbusha kwa herufi kubwa jamani. Ving'ang'anizi, waombeni hela. Yaani usiruhusu mtu watu anakupotezea muda. Hela. Nataka 20,000 leo, kesho 10,000, kesho kutwa hata picha. Mimi picha zangu WhatsApp sigawagi bure. Sifikiri kama kuna mtu yote nishakumpa picha WhatsApp bure, anyata comment hapo chini. Alafu aniambie ni lini nilimpa. Sinaga kawaida ya kumpostia mwanaume yoyote picha zangu kabisa. Namuuliza unataka nini? Oh, niko na YouTube dada, nataka ni picha zako. Namwambia hapana. Hivi ulishaniona? Bado profile yangu hapo WhatsApp ina picha yangu. Kwa hiyo zangu zina sijui nini? Nauza picha. Shilingi ngapi? 50,000 picha 5. Picha Picha ishakuwa biashara, picha mauzo, naambia wewe unifai. Mimi picha zangu ni si nazipiga nalipia, kwa nini tu nikupe wewe bure? Kwa unajitengenezea kitu. Yaani jinsi unavyoishi ndivyo unavyojitengenezea kitu. Na hata kwa mabinti ambao ni maarufu maarufu wasijirahisishe. Yaani jitengenezee kwamba wewe ni brandi, soko wewe. Kwa hiyo usitake kujirahisisha yoyote yule wewe awe tu ndo kwa sababu ndo hamna. Kuwa na vitu ambavyo unaona hivi vitanipa hadhi. Picha zangu mimi ni za hadhi, zitanipa hadhi kwa sababu mpaka mtu amekutafuta ina maana una kitu. Unaelewa? Sasa ona, nitumie picha mtu ulijui. Ukitumia Freemason, wewe hujui, unajigeuza tu hivi unajigeuza vile. Kwa hiyo picha sio nzuri sana kumtumia mwanaume kama umjui au kumtumia mtu usiyemjua picha zako. Unajua anaenda kufanyia nini hizo picha? Unamtumia mtu ambaye unamjua kwamba mimi tu nimtumie, lakini mimi picha wapi? Yaani mimi mtu namwambia nitumie pesa. Akinitumia pesa mtumiaga picha mbili, tena za kukataga hapa kama ka passport size. Unasikia sasa mimi 50,000 yangu imeenda bure na wako watu naona nawauziaga picha. Kwa hiyo saa zingine mwanamke jibrandi. Sasa mwanamke wewe ni kama vile yani wewe choo cha mara wote yoyote yule, hapana. Ukijitengeneza utapata hadhi, lakini kama utajishusha hadhi utaisikia tu watu wakiielezea. Asante sana. Bye bye.